Vile tuliongea last year, late last year, tukaongea ongea na akaniambia, "Haya, nitaanzaje?" Anzia hapo hapo.
Amen.
Ati haya nitaanzaje? Hapo hapo.
Amen.
Kwa hivyo it was not an error because God does not err.
Amen. Amen.
Na hata wale wengine pia Mungu hakosei.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na manake hakosei, ndio siku ya leo niko hapa.
Amen.
Nataka nihubiri ujumbe mmoja hapa, lakini kabla nihubiri, wacha nikwambie kwa nini nitahubiri. Tukienda Kaloleni, siku ya kwenda kumzika mama Kaloleni, tulikuwa tunapanga panga mipango hapa because Pastor Chris was not there, Pastor Philomena was not there, Pastor Dora was not there. Sasa tukawa tunapanga panga mipango, tukapatana na dada evangelist tukingoja basi ijae ili tunajipanga kuondoka. Sasa wakati tukiongea ongea pale, nikamwambia, lakini mimi nina ujumbe Mungu amenipa, lakini nangojea siku, sijui ni lini, manake sijapata nafasi.
Amen.
Akaniambia na nikamwambia huo ujumbe. Kumbe ilikuwa ni vizuri nimwambie ndio kieleweke.
Amen.
So mimi nikakaa sasa, nikapanga mipango yangu, nikasema leo ndio nitahubiri ujumbe, lakini kwa sababu Mungu anapenda Jesus Power, huu ujumbe ukatanguliwa kuhubiriwa la Sunday.
Amen. Amen.
Haunielewi? Pastor akahubiri huo huo ujumbe, mpaka namwambia pastor, si uondoke tu niende. Sasa mimi si uondoke, nimepanga uniachie huko kwengine, lakini pastor anaendelea hapo hapo, pastor anaendelea.
Ah, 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 ah.
Nisikie. So nikasema vile sasa imehubiriwa hii, I don't need to preach this message kwa sababu most of the contents tayari zimehubiriwa. But nikawa convicted kwamba
Hubiri hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Amen.
Second time.
Mnanielewa nyinyi?
Kuelewa.
Sasa niko pale lakini nasema then I have to prepare another message. Lakini hubiri hivyo hivyo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Sasa nikatambua kumbe Jesus Power kweli Mungu anatupenda.
Amen.
Na chochote kinachoongelewa hapa si ati kinaongelewa tu. So it was a confirmation kwamba this message was from God.
Amen.
Na do you know why Mungu analeta huu ujumbe? Unaunganika na Mungu kujibu maombi.
Amen.
Because you are talking of location. Na ukaongea ukataja Zion. Na ukasema kwamba Mungu pale akupate mahali. And ukainsist sana about that location. Sasa mimi huu ndio ujumbe nataka nihubiri huo huo, the right location.
Amen. Amen.
Nataka nifundishe kuhusu the right location. You see, our God is God of order and plan. Na hafanyi mambo tu hivi hivi, haisi coincidence. Coincidence ni ya mimi na wewe, lakini kwa Mungu hakuna coincidence, imepangwa.
Amen.
Kwako wewe itakuwa coincidence. Nilikuwa naenda, nikakutana naye bahati nzuri. God plans.
Amen.
Hafanyi mambo tu, ni Mungu wa mipango. Wewe utaona tu haieleweki eleweki, lakini yeye amepanga. Na katika ile mipangilio yake there is a certain location God want to meet you there. Katika ile mipango yake kuna mahali anataka akutane na wewe hapo, na hapo akikutana na wewe mahali hapo.
Inahitaji nguvu, uweza wake ili akakuongoze na ukakutane naye.
Amen.
Wacha mtu siku ya leo tunapoenda kunena hili neno ama kusemezana, Mungu akakutane na wewe. The right location that God has ordained for your life, that God has ordained for your family, that God has ordained for your destiny.
Amen. Amen. Amen.
Akakutane na wewe mahali hapo. The book of Genesis chapter 3 from verse 8. Mungu amemweka Adam na Eve in the Garden of Eden. Ameenda, used to visit them. Na Biblia inasema masaa ya jioni, used to visit them. But wakati mmoja akija, they were not there. Unanielewa? Wakati mmoja amekuja, hawakuwa. Na akauliza, Adam, uko wapi? Asema uko wapi? Mwambie Mungu niko hapa. Kaa pale ambapo Mungu anataka akuone. The right place.
Amen.
Alitaka kukutana nao pale ambapo anajua nitakutana, lakini hawakuwa. Wengi wetu we miss it because hatuko pale Mungu anataka tu. Wengi wetu mambo hayafanyiki kwa sababu Bwana akija hakuoni. Adamu akaulizwa uko wapi? Akasema amejificha. Kumbe wengine wamejificha. Waweza kuwa umejificha bila kujua, ama umejificha kwa sababu umejua na umejificha. Kusiwe mtu wa kujificha mahali hapa, kusiwe na mtu wa kujificha, ama kusiwe na mtu ambaye hatapatikana pale mahali Mungu anamhitaji. Mungu habariki mtu kila mahali. Kuna mahali Mungu anabariki mtu.
Amen. Amen.
Nataka unielewe vizuri, mtu hakutani na mtu kila mahali, anakutana mtu na mahali ambapo yeye amepatenga.
Amen.
Na kila mmoja ako na mahali kwake ambapo Mungu atakutana naye kwa njia ya kipekee.
Amen.
Msomaji wangu, hebu nenda katika kitabu cha nisomee Genesis 22 from verse 2. Ukinisomea kwa lugha ya Kiswahili itakuwa bora zaidi, lakini pia Kiingereza twende nalo.
Genesis 22 verse 2. Then God said, "Take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you."
Endelea hapo mbele. Endelea hiyo ingine.
Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about.
Okay. Then he said, narejelea hiyo. Take now your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there a burning offering On one of the mountain of which I shall tell you.
Amen.
Kulikuwa hakuna mahali huko kote kwa kumchinja Isaac. Kulikuwa hakuna mahali, lakini Mungu akamwambia mchukue uende naye mpaka Moria. Ukifika Moria, sikufika tuna nitakuonyesha.
Amen.
Halo, nenda mpaka Moria. Ukifika Moria, mimi nitakuonyesha pale utamtoa sadaka.
Amen.
Haikuwa kila mahali, it was specific place. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya katika maisha yetu. Chochote anataka kufanya, kuna mahali anataka ukifanya. Specific place. Imagine sadaka ya kuchinja mtu, unajua hiyo ni sadaka kubwa. Lakini angeiweka tu mahali popote ingekuwa imeenda mbio. Mtu ananielewa? Sadaka kubwa ya mwana wa pekee, lakini ilikuwa haiwekwi mahali popote popote. Mahali ambapo Bwana amepachagua.
Amen.
Bwana ambapo mahali amepachagua katika maisha yako ukapajue.
Amen.
Ukapajue na ukapaende ili ukafanye kile Bwana amekwambia.
Amen. Amen.
Alienda for 3 days. Siku tatu. Anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu. Lakini ilikuwa ni Bwana amemwambia ni huko. Bwana amemwambia nenda unitolee huko.
Amen.
Maandiko inasema my people are perishing because of, mnaijua sana hii, lack of knowledge. When you lack knowledge, most of the time you will perish. And it's not my prayer, because I'm teaching this message, people will not perish because they will know and understand what God wants in their life.
Amen.
Watajua kile Bwana anataka katika maisha yao. Akaambiwa nenda Moria, ndio uende ukanitolee hiyo dhabihu.
Amen.
Kumbe unaweza toa milioni useme na nimetoa milioni, kwa sababu umetoa, Yesu umetoa na umetoa na moyo mzuri, lakini wrong place, to the wrong person,
Amen.
wrong church, wrong prophet, wrong place, lakini umetoa.
Amen.
Nakwambia hivi, sababu ya kwamba Isaac achukuliwe mpaka Mount Moriah. Mount Moriah had carried 2 or 3 things for Abraham.
Amen.
One, kupitia kwa ile sadaka pale Moria ndio Mungu alikuwa ni aape na Abrahamu.
Amen.
Aape na Abrahamu kwamba vile umenifanyia hivi, vile umenifanyia hivi, na mimi nami ninaapa kizazi chako. Kwanza wacha hivi ni mmoja, watakuwa kama mchanga wa baharini, watakuwa kama nyota zilizo mbinguni.
Amen. Amen.
Akaapa kwa sababu ya sadaka na pale mahali tu. Alikuwa ni ajue kwamba God is the provider, because mnahitaji ni ndama ile kondoo ile ilikuwa tayari ishawekwa, iko huko, ilikuwa Moria, haikuwa mahali kwingine.
Amen.
Yule mwanakondoo alikuwa Moria, hakuwa mahali pengine.
Amen.
Kwa hivyo angetoa ile dhabihu mahali kwengine, hizi hazingefanyika.
Ndio.
Sikia, ameambiwa, nataka unisikie, nenda Moria. Sawa?
Ndio.
Yeye ameenda Kashani.
Utamchinja Isaac na utaona ile kondoo.
Amen.
Mtu ananielewa? Utamchinja Isaac, hautamuona yule kondoo na useme Bwana alisema, na kusiwe na chochote. Kwa sababu gani? You never obeyed. So you have perished because of the what? Lack of knowledge. Mtu akapate ufahamu, akapate ufahamu, akasikie sauti ya Bwana anapomwambia aende Moria, akafike Moria. Ninanena siku ya leo, Moria ya mtu ikaonekane, mtu akaone Moria yake, mtu akaone Moria yake. Anapotoa sadaka ikakubalike, anapoomba maombi yake yakajibiwe, kwa sababu he is at the right location, kwa sababu yuko mahali ambapo ni pasawa.
Amen.
Kwani unafikiri kama kutabiriwa kuendesha vyeti, ukienda ukitoa tayari vyeti ndio hii? Kwani hata mimi ningekuwa hapa?
Amen.
Si ungeenda huko ndio ukabarikiwa? Na ndio wanaenda, watu wataenda, lakini haitafanyika. Kwa sababu gani? Si Mungu amesema, si Mungu, si mipango ya Mungu. Lakini mimi ninaomba tukapate kusikia.
Amen.
Kama wewe ni wa Jesus Power, we tulia tu, we fanya tu. Na kama ni wa kule kwengine na Mungu amekwambia kabisa, amekwambia na ni kweli, wewe have peace. Mtu ananielewa? Have peace.
Ndio. Amen.
But kama wewe ni wa, wewe endelea tu, endelea kuwa mwaminifu tu, endelea tu, because it is your Moria.
Amen.
Because it is your Moria.
Amen.
Specific location. Kuna mahali utaomba, kule nyumbani unaweza kuomba, ni kuzuri sana kwa kuomba. Kwa fellowship ni kuzuri sana kwa kuomba. Lakini nikwambie kitu, maombi ya this location, this altar, this house ni tofauti.
Amen.
Mtu ananipata hivi? Nasema ni vizuri sana, I'm talking of location. Ni vizuri sana kuomba kwa ushirika, ni vizuri sana na ni haki kuomba kwa manyumba zetu na popote, lakini maombi ya kule na hapa ni tofauti,
Amen.
kwa sababu ni nyumba ya Bwana na nyumba ya Bwana ataita nyumba ya maombi.
Maombi. Amen.
Jacob anatoka alikotoka. Ameletewa kisirani na yule kakake na anatoroka. Na katika ile safari ilikuwa safari ndefu sana, lakini kuna mahali pametajwa panaitwa Bethel. Nasema kuna mahali panatajwa panaitwa Bethel. Hapo ndio aliona open heaven.
Amen.
Hapo ndio aliona malaika. Hata ukitembea tembea, kutana na Betheli yako. Hata ukitembea tembea, kutana na Betheli yako. Bwana akanene na wewe because you are at the right location.
Amen.
Pamoja na kwamba amefukuzwa, hajui kunaendaje, hajui, lakini alipitia the right location where God will speak to him.
Amen.
Hata ukirandaranda vipi, Bwana akakutana katika huko kurandaranda kwako, lakini hapo katikati Bwana awe ameandaa Betheli.
Amen.
Bwana awe ameandaa mahali ambapo atatenda jambo katika maisha yako. Na zaidi ya yote, baraka za Jacob zilitoka kule kwa Laban. Ndio nimesema Mungu abariki. Kwa abariki mtu tu ovyo ovyo kila, kuna mahali amepanga.
Amen.
Pamoja na kwamba Laban alikuwa hivi hivi, but alipokea baraka zake kupitia huko kwa Laban. Location, the right, alienda pale mahali, alifika mahali ambapo Bwana alikuwa amemwandalia kwamba hapo atabarikiwa, hapo.
Ndio ataoa, hapo ndio. Si mipango ya mtu ikaongozwe na Mungu.
Amen.
Mipango ya mtu ikatawalwe na Mungu. Mipango ya mtu ikatawalwe na Yesu.
Amen.
Ninasema mipango ya mtu ikatawalwe na Yesu. Yeye anajiendea tu, anajiondokea tu, anaenda tu, hajui anaenda wapi, lakini kumbe Mungu yuko katikati. Hata mambo yako yakiwa juu chini vipi, hata kama hayaeleweki, wacha Mungu awe katikati, ndio ukakutane naye katika hiyo njia isiyoeleweka.
Amen.
Wende ukakutane na Bwana. Nataka unisomee Deuteronomy, msomaji, Deuteronomy 20:12, chapter 12, 13 na 14.
Tasoma Deuteronomy 12 from verse 12. And
12 from verse 13, eh? Anza 13.
be careful not to sacrifice your burnt offerings anywhere you please. Offer them only at the place the Lord will choose in one of your tribes, and there observe everything I command you.
Unajua hii ikisomwa watu wengi wanasema, "Ah, pastor naye anasema tu tukatoe tu hapa Jesus Power." Mimi sijasema. Hebu soma tena waelewe, hawakusikia vizuri.
Verse 13. Be careful not to sacrifice your burnt offerings anywhere you please. Offer them only at the place the Lord will choose in one of your tribes, and there observe everything I command you.
Sikia, ni vizuri sana kuwa generous. Ni vizuri sana kuwa mtoaji, lakini maandiko inaambia si kila mahali na kila mtu. Mtu ananielewa hapa?
Ndio.
Si kila mahali na si kila mtu.
Amen.
Unaweza kuwa umebariki mtu, si, maandiko inasema si wewe pale unataka, lakini pale itakuamuru. Hata ukitaka kudispose wardrobe yako, wacha Mungu akuongoze ili ukampe yule ambaye anastahili.
Amen. Amen.
Ukitaka kubariki mtu akuongoze, ukampe yule mtu ambaye anastahili. Wewe unajua unaweza kusema na mzigo, yule ndugu yule ama yule naomba nimbariki. Wajua ukimbariki hivi, sasa amenipa nini huko nyuma? Do you know that haujafanya chochote? Mtu ananielewa? Haujafanya chochote. Wewe umembariki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mzuri, lakini ukiondoka, amenipa nini sasa hivi? Mimi ni mtu wa kupewa 200 huyu. Lakini mwingine yeye utampatia 100 apige magoti. Si kwamba anakupigia wewe, lakini anamshukuru Mungu.
Amen.
Si kwamba anakuabudu, lakini anamshukuru Mungu. Mwingine unampa nusu, nusu ya unga, machozi yanamtoka. He is commanding blessing wakati anafanya hivyo, na ni kwa sababu Bwana yuko katikati.
Amen.
Hebu nenda ukatoe pale ambapo Bwana anataka.
Amen.
Nenda ukampe kitu pale ambapo Bwana amekuongoza.
Amen.
Ni vizuri, nimesema ni vizuri to be generous, but maandiko imetuambia kwamba pale ambapo nitawa, si kila mahali, si kila mtu. Kuna wengine kwanza ukiwapa wanachukua hiyo Nilikuwa nasikia kwamba ukimpa 1,000 ama 500 anaenda kuiweka juu juu ya nini inapepewa. Sasa anasema hii hizo pesa zinazidi kupeperuka. Inafungwa juu hivi. Alafu sasa inafanya fanya hivi. Sasa wao wanasema umebariki. Lakini ndio umebariki, kumbe huku. Peleka mahali ambapo Bwana amekutuma. Peleka mahali ambapo Bwana amesema ni hapo. Unaweza ukaitwa una roho mbaya, lakini ikawa si roho mbaya. Mimi Bwana wacha mtu. Mimi ninaomba maisha ya mtu siku ya leo. Naombea mtu siku ya leo kupitia kwa neno hili, kupitia kwa neno hili. Akiondoka hapa akakutane na muujiza wake, kwa sababu yuko katika mahali pasawa, kwa sababu amekutana na mtu aliye wa sawa. Right location. Genesis. Msomaji wangu, twende Genesis, tukiendelea kumaliza maliza bado kama Genesis 26 2 to 3.
2
To 3.
3. Verse 2.
No, 26, 26, 26.
Verse 2. The Lord appeared to Isaac and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live." Verse 3. "Stay in this land for a while, and I will be with you and will bless you. For to you and your descendants I will give all these lands, and I will confirm the oath I swore to your father Abraham."
Kaa, kaa usiende. Najua kule ni kuzuri, kule ambako nafikiria ni kuzuri. Lakini kaa usiende. Ngoja tu hapa ili nikatende mapenzi yangu. Isaac akaona hapa kimeumana. Lakini mimi this location na hii hali, this location not proper for me. Lazima niende mahali ambapo nita pale Egypt. Lakini Mungu akamwambia you are at the right location. Some locations are not good for you. Nasema kuna sehemu ambazo si nzuri kwako ukiziona, lakini Bwana anapendezwa. Na leo nataka niambie mtu, kaa hapo hapo, Mungu anakuja kukubariki. Kuna mtu amechoka na Jesus Power. Ukiangalia hakuna watu, watu wanaisha, ibada, waimbaji, nimekuja nikwambie kwamba stay for a while. Stay for a while. Kwa sababu niko karibu kufanya mapenzi yangu. Umechoka kukaa mahali na unaona haya, biashara inaondoka. Usiondoke. You are at the right location. Wait for God. Usiondoke. Mungu atakubariki ukiwa hapo hapo. You are at the right location. Wale wanafunzi waliambiwa tarry in Jerusalem till you receive power from above. Ni kwamba walikuwa wasiondoke.
Lakini wakae hapo hapo. Kaa hapo hapo. Bwana akubariki ukiwa hapo hapo. Bwana akuinue ukiwa hapo hapo. Nikupe story. Kuna ndugu fulani, kanisa fulani, alimtumikia Mungu kwa nguvu sana na kwa moyo wake wote anamtumikia Bwana. Siku moja katika ile kanisa kukaja couples, two couples ambao hawakuwa na mtoto. Sasa wakija wakiangalia wakaona kijana hapo mpraise na yani very dedicated. Na Mungu akawaambia kwamba yule kijana mtamchukua muende naye akawe mtoto wenu, kwa sababu walitafuta, wana mali, ni wazee, kwa hivyo wanatafuta mtu tu, mtoto wa adopt. So they flew back to their country, wakiandaa, wakapanga, wakarudi kwa ile kanisa, ndio waje wamchukue yule kijana. Lakini wakija, kijana alichoka, kijana hayuko, atafutwe, hakuna simu. Nendeni pale kwa uchukua, tukimwonaona hayuko pale, kiembeni pale alikuwa wapi? Hayuko. Akatafutwa akakosekana. Na kwa sababu ilikuwa ni Mungu lazima atimize, kuna mwingine akachukuliwa akapata hiyo nafasi akaenda. Alikuwa mahali palipo sawa, lakini wakati ulipofika wa kutembelewa mahali palipo sawa, akawa hayuko kama Adam. Isiwe sehemu ya mtu, isiwe sehemu ya mtu. Kaa hapo hapo ukimngoja Bwana, anakuja kukubariki, kukuinua na kutimiza neno lake katika maisha. Nataka nisomewe last scripture before we close. Twende the book of Matthew. Matthew 2. Umefika mama? 13 and 14.
Matthew chapter 2, verse 13 and 14. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. "Get up," he said, "take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yosefu, najua Yesu hakuwa kama mimi na wewe. Alizaliwa kwa njia ya tofauti, you know, with all the power. Lakini here comes, anaambiwaje? Chukua huyo mtoto na ukimbie. Hebu soma tena mama.
Verse 13. When they had you, for Herod is going to search for the child to kill him.
Pastor yako wajua hii ni ya kule kwetu. Hebu wasomee hii yetu ya hapa. Waelewe.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Shika hii waelewe vizuri.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, "Ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mstari wa 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Akaenda zake Misri. I'm talking of location. Sasa huyu Mungu aliye na nguvu zote, aliye na mamlaka yote, lakini akasema mchukue, muondoe. Nataka mtu anielewe hapa, anapata ufunuo vile napata. Mungu mwenye nguvu zote, uweza wote, lakini akamwambia mchukue, muondoe hapa, nenda naye Misri mpaka pale mimi nitakaye kuambia, kwa sababu Herode anamtafuta na atamuua. There are some battle we are fighting because of location. Nasema kuna vita tunapigana kwa sababu ya pale mahali tulipo hapako sawa. Si maombi, maombi uko nayo. Si nguvu, nguvu uko nazo. Si uwezo, uwezo uko nao. Si kwamba una dhambi, hauna, lakini unapigana vita ya mahali ambapo hapako sawa. Akaambiwa chukua mtoto, akwambia. Wengine tumekaa mahali tunasema mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu, tafanya nini? Yesu ana hear the voice of God. Anaambiwa toka na uende mpaka ile siku nitakwambia. Kuna watu wameangamia kwa sababu hawakusikia hii sauti. Kuna watu wamepotea kwa sababu hawakusikia hii sauti. Bwana akakupe masikio ya kusikia sauti ile pale mahali upo, pale mahali upo, kama hapafai upaondoke. Kama hapafai kwako upaondoke. Hata Abrahamu aliondoka. Kwani Abrahamu alikuwa hawezi kumbariki kule Europe Chadi? Si alikuwa na, lakini akamwambia ondoka. Hata wewe ambapo si mapenzi ya Mungu, wacha Mungu akufunulie na upaondoke. Kuna vita tunapigana, tunapigana ni kwa sababu tu hatuko mahali ambapo pako sawa. Wengine tuko vijiji ambavyo haviko sawa, wengine tuko katika nyumba ambazo haziko sawa, wengine tuko katika maeneo ya biashara ambayo hayako sawa. Lakini kupitia kwa ujumbe huu, Bwana akakufungue, Bwana akakunenee. Kama ni wa kukaa ukakaa, na kama ni wa kuondoka ukaondoke, ili Bwana akatende mapenzi yake. Right location. When you are at the right location, hata zile mapambano utapigana nazo hazitakuwa kama kule kwengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifunge na story hii. Na story zangu wajua wewe unasema, lakini ni za ukweli, si ati ni zile za bunuasi. Ni za ukweli. There was a friend of mine. Huyu ndugu alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Na akawa anatembea na Mungu. Na nilipokuja kujua baada ya kuoana na Pastor Philomena, nikaja kujua kumbe alikuwa kwaya leader. Ama Sunday school ama kwaya. Alikuwa ni wake vile tumejuana, ndio akasema basi huyu alikuwa. So this guy kule kwao brother yake alikuwa ni pastor. Akataka kujenga pale kwao, lakini Mungu akamwambia usijenge. Yeye hakujenga. Ndugu yake mdogo Akajenga, akawa anajenga ile nyumba, akajenga, ikifika roofing ilianguka yote ikaisha. Huyu ndugu yake ambaye alikuwa ni rafiki yangu sasa alienda nje akapata pesa, akaja sasa, unajua na pesa za cash, unajua yeye hatashindwa, na akajenga ile nyumba. Amefika roof, anaelekea hapo kumaliza maliza. That man is no more. Mnaniangalia vizuri. That man died, he is no more. And it's because of, sasa nikawa yule kakake was narrating that to me. And akanieleza mambo ya ndani sana. And I came to realize it was the location. Yes, umepakwa mafuta. Yes, but sometimes location inaweza ikakutatiza. Location inaweza ikakumaliza. Mimi nataka niombe na mtu. Nataka niombe na mtu mchana wa leo kwamba akasikie sauti ya Bwana, kwamba akawe mahali Bwana anamtaka, kwamba pale mahali yuko pakawe pasawa, na Bwana akatende jambo kwa maisha ya mtu ambaye ako katika hali ya aina yoyote ambayo huenda ikamletea matatizo because of location. Nataka tukasimame. Naomba unipe nyimbo moja ya kuabudu as I pray, as the Spirit lead me, I will talk.